Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola ameagiza aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA Dickson Maimu pamoja na watumishi wengine wa NIDA waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za umma kukamatwa leo kabla ya saa 12 za jioni na kisha kufikishwa katika mahakama ya kifisadi. Lakini pia Waziri Lugola ameagiza wadhabuni watatu waliotakiwa kurejesha fedha za serikali na kushindwa kuzirejesha kufikishwa pia katika mahakama hiyo ya kifisadi. Hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Kampuni nyingine ni ya Gotham International Limited. Huyu ana dili la bilioni 2 milioni 848 laki 878 elfu 659 na senti 75. Na fedha zote hizi zinazohusu makampuni haya, na tunaposema zimepigwa, zimebainika baada ya ukaguzi wa CAG na PPRA, ambayo ndio macho hayo ya kuangalia fedha hizi zimechukuliwa isivyo halali. Na mimi nimesema siwezi kuendelea kusikiliza lugha zenye utamu utamu wa kuendelea kupigilia msumari wa dili hiyo izidi kuwa dili kabisa. Msema huo muda mimi sina. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimeamua kufanya maamuzi juu ya fedha hizi. Moja, namuagiza mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI kwamba ifikapo leo jioni saa 12 wafanyakazi wote wa NIDA ambao wamehusika katika sakata hili kwa namna moja au nyingine wao wamekamatwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Na hao ambao wanaenda kukamatwa, hao wafanyakazi wa NIDA, ni pamoja na kinara wao mkuu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA ndugu Dickson Maimu. Huyo ndiye atakuwa wa kwanza kukamatwa, alafu na wengine hao wanafuata. Alafu DCI awakamate hawa wenye kampuni ya Guiholoto Impex Limited. Bahati nzuri wawili tuko nao hapa. Kuna Xavier Kayombo tuko naye hapa pamoja na huyu Bonge huyu mwenye kampuni ya Aste Insurance Broker Company Limited, ndugu Asteri Mwita Ndege yuko hapa. DCI amkamate mara moja kumfikisha mahakamani. Kampuni ya Gotham International Limited, hawa wawili hawa bahati nzuri wako hapa hapa. DCI awakamate na kuwafikisha mahakamani. Mmoja ni huyu ndugu Jack Gotham yuko hapa, na wa pili ni huyu ndugu Kiaruzi huyu yuko hapa. Nataka niwaambie Watanzania waelewe mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5 kwamba nchi hii imechezewa sana, nchi hii imeliwa sana. Tusingependa sisi viongozi kuwa sehemu ya kuila nchi hii, ya kuichezea nchi hii, au kwa dhamana tulizonazo kuendelea kuwatazama tu wanaokula nchi hii. Kwa lazima kila mmoja Avune alichopanda. Nataka niwaambie kwamba nafasi ya kula fedha za umma katika serikali ya awamu ya tano haipo.
Wote ingia hapo. Kaa kati pale. Kaa kule kati. Mzee mguu angalia.